Mambo vipi? Hii ni kwa wale ambao wanatamani kufanya biashara ya mitumba. Unafahamu kabisa mitumba ni moja ya biashara zenye faida kubwa na mtaji mdogo, hasa kwa sisi vijana. Kwenye video hii nitakuelekeza jinsi gani unaweza kuanza kufanya biashara hii ya mitumba, wapi unaweza kununua bidhaa za mitumba, mbinu za kuuza na jinsi ya kupata faida kubwa. Aina za nguo za mitumba unazoweza kuuza. Tunafahamu kabisa biashara ya mitumba ni biashara pana. Unaweza kuchagua kuuza aidha nguo za wanawake, yaani mavazi rasmi, magauni, sketi na mashati, lakini nguo za wanaume kama suruali, mashati, suti na jinsi, nguo za watoto, seti za watoto wachanga na mavazi ya shule. Lakini pia unaweza kuamua kuuza viatu, kwa mfano raba, sendozi na viatu rasmi. Lakini pia unaweza kuamua kuuza mikoba na mabegi hasa kwa wanawake na wanafunzi. Sasa mtaji wa kwanza biashara ya mitumba, mtaji wa biashara kwanza mitumba ni kiasi gani? Tunasema mtaji wa kwanza hii biashara ya mitumba unategemea unachotaka kuuza, ila unaweza ukaanza na shilingi 50,000 mpaka 100,000, na unaweza ukaanza na nguo chache na kuuza kidogo kidogo, na unakuwa unatembeza mtaani au unakuwa na ofisi yako, unaanza nguo chache tu. Lakini pia unaweza ukatumia 200,000 hadi 500,000. Maana yake hapo unaweza ukanunua mzigo wa grade ya juu na kuuza kwa faida kubwa. Lakini pia unaweza ukaanza na 500,000 hadi 1,000,000. Sasa hapa unaweza ukanunua belo kutoka kwa wauzaji wakubwa. Sasa ni wapi pa kununua mitumba kwa bei nafuu? Tunasema mitumba inapatikana kwa bei rahisi kwenye masoko yafuatayo. Kwa mfano, Dar es Salaam kuna Kariakoo, kuna Manzese, Machinga Complex, Tandika. Mwanza kuna mitaa Mabatini na Mlango Mmoja. Mbeya soko la Soweto, Arusha Kilombero na soko la Ngarenaro, Moshi soko la Kiboriloni. Unaweza pia kununua kutoka Kenya Gikomba Market au Uganda, kisha kuja kuuza Tanzania kwa faida kubwa. Jinsi ya kuuza na kupata wateja haraka. Tunafahamu kabisa biashara yoyote ile unaweza kuwa na mzigo ndani, lakini bila kuwa na wateja unakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo njia rahisi ya kuuza hizo nguo zako za mitumba, tunasema tumia mitandao ya kijamii, fungua WhatsApp status, Facebook page na Instagram ili kutangaza bidhaa zako. Maana unakuwa unaziposti mle. Ukitumia mitandao usishie tu kuposti, unakuwa mara moja moja unafanya sponsored ads ili uweze kuwapata wateja ambao watanunua. Lakini pia tunasema uza kwa bei nafuu mwanzoni. Ukiuza kwa bei nafuu mwanzoni, hii itakusaidia kupata wateja wa kudumu. Lakini pia tangaza ofa na punguzo. Weka ofa, mfano unaweza kuweka ofa za nunua tatu upate moja bure ili kuvuta wateja zaidi. Lakini pia unaweza ukauza kwa msimu, kuuza mitumba kama jackets na sweta wakati wa baridi, au mashati na magauni nyepesi wakati wa joto, au pengine viatu ule msimu ambao shule zinakuwa zinafungua, msimu wa Disemba na Januari pale. Unaweza ukaenda kwa kuuza kwa msimu, ni wewe mwenyewe tu kuamua. Faida ya biashara ya mitumba, tunafahamu kabisa kwamba mitumba ina faida kubwa. Unaweza kununua shati kwa shilingi 2,000 na kuuza kwa shilingi 7,000 au zaidi. Na mzunguko wa pesa ni wa haraka ikiwa una wateja wa kutosha. Unaweza kuuza mzigo kila siku kwa sababu ni kitu ambacho kinavaliwa na watu kila siku. Na urahisi wa kuanza, tunasema hahitaji mtaji mkubwa sana kuanza kama biashara nyingine. Japokuwa sasa kama tunavyofahamu kila biashara yenye faida changamoto hazikosekani. Kwa hiyo kuna changamoto za biashara ya mitumba na namna ya kuzitatua, nitakwambia hapa chini. Tunafahamu mchuuzi wa mitumba anaweza kukupa mzigo mbovu, yani yule supplier wako anaweza kukupatia mzigo mbovu. Kwa hiyo namna ya kuitatua changamoto kama hiyo, hakikisha unachagua mzigo mwenyewe au ununue kwa wauzaji ambao wanaaminika, wana majina makubwa. Na changamoto nyingine tunasema ni ushindani. Biashara ya mitumba ina washindani wengi sana sokoni. Kwa hiyo tengeneza brand yako kwa kupiga picha nzuri na kutangaza vizuri. Unaweza ukaamua utumie videos, ukaamua utumie models, ni wewe mwenyewe, au kama utumie influencers, ni wewe mwenyewe. Kikubwa tu ufanye nini? Ujitofautishe. Lakini pia kwenye biashara ya mitumba tunasema msimu wa mvua unaweza kupunguza wateja. Unaweza kupunguza wateja kutokana kwamba biashara nyingi za mitumba unakuta labda pengine watu wanatembeza au watu wanatembea wanakuja dukani kwako.
Sasa msimu wa mvua inakuwa changamoto, kwa hiyo unaweza kama uweke kwenye duka lako dogo au uweke mahema, unaweka mahema yako hapo nje, mwisho wa siku unakuwa unauza hasa yale maeneo ambayo yanakuwa na mzunguko mkubwa wa watu. Extra advantage kwenye nguo za mitumba, nguo nyingi za mitumba zinakuja zimejikunja kunja. Kwa hiyo kitu cha kufanya zikunje, ikiwezekana zifue vizuri, zinyoshe pasi vizuri, zitundike hapo juu kwenye henga. Yaani zinakuwa za mvutio smart kama nguo special vile. Na mwisho tunafahamu kabisa biashara ya mitumba ni rahisi sana kuanza na inaweza kukupatia faida kubwa ikiwa utajua wapi pa kununua bidhaa kwa bei nzuri na jinsi ya kuwauzia wateja sahihi. Na kama unahitaji jinsi gani unaweza ukauza bidhaa hii, basi kuna kozi maalumu inaitwa Sponsored Ads Masterclass. Kozi hii itakufundisha jinsi gani unaweza ukauza bidhaa mbalimbali kwa wateja wako mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Na kozi hii gharama yake ni shilingi 50,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwenye namba zinazoonekana kwenye screen yako hapo ili uanze kujifunza leo. Usichukue mzigo alafu hujui huo mzigo utauzika uzika vipi. Kitu kingine ninachokuomba, fungua kwenye description hapo, utakutana na video nyingine ikielezea mambo masuala mbalimbali ya biashara, zitakusaidia sana ili uweze kupiga hatua. Sina ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.